Vitendo vya mauaji na ukiukwaji wa haki za binadamu vimeendelea mkoani Ruvuma ambapo kijana Victor Njiwa ameuawa mjini Songea kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali na mwili wake kuokotwa pembeni mwa barabara kuu Songea Njombe. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Songea, Dr. Filisi Nyimbe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Simanzi na huzuni vimetawala katika viunga mbalimbali mjini Songea kutokana na tukio la kuuawa kwa Victor Njiwa, tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Songea Njombe.
Nakiri kupokea mwili wa marehemu aliyetambulika kwa jina la Victor Njiwa ambaye alikuwa akifanya shughuli za bodaboda kama driver wa bodaboda, na mwili huo umeletwa na polisi. Wameuona huo mwili maeneo ya Msamala, Songea mjini, na nilivyouangalia huo mwili anaonekana huyu marehemu amekatwa na kitu chenye ncha kali au kitu kama mapanga vile. Ana majeraha mengi sana kichwani, kwa hiyo inaonyesha ametokwa sana na damu nyingi.
Jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji aweze kuzungumzia tukio hili zimegonga mwamba baada ya kupiga simu yake inaita bila kupokelewa, huku ASP Changa akizuia kupiga picha kuwa ni maelekezo aliyopewa na kamanda wa polisi mkoa kuwa waandishi wa habari hawaruhusiwi kupiga picha. Kisha nikapata fursa ya kufika nyumbani kwa marehemu, huku ni majonzi na simanzi ndivyo vilivyotawala. Majirani wa marehemu wanamzungumziaje ndugu yao ama kipenzi chao ambaye leo hii hawapo naye tena?
Nimeguswa sana kwa sababu kwanza huyu jirani yangu, afu pili kwamba ni kijana ambaye ni mcheshi ambaye tumemzoea, ni dereva bodaboda ambayo tumezoea tukiamka asubuhi tunapoenda kazini, yeye mara nyingi huwa tunamtumia kututoa huku mtaani kutupeleka mjini.
Tumemzoea, wanamama wote wamemzoea, vijana, wazee, kwa sababu kwa utii wake aliokuwa nao tumeishi naye kwa miaka mingi. Kwa hiyo nasikitisha sana jambo kama hilo kutokea.
Marehemu tulikuwa naye peace sana, mtu wa mtu, kwanza mpenda kucheka na watu, anaongea na kila mtu.
Kufuatia kwa tukio hili, baadhi ya madereva bodaboda wa mkoa huu wakatumia nafasi hii kuiomba serikali iweke sheria mwisho wa kuendesha pikipiki uwe saa 5 ili kuepusha matukio kama haya ya mauaji.
Kwamba muda fulani madereva wasionekane barabarani, labda hilo linaweza kusaidia, kwa sababu tukisema sisi wenyewe tukapumzika, watu wengi wengine wanakuwa wanasema kiwango cha bosi hakijafika, kwa nikomaa nitoboe hadi asubuhi. Sasa ukitoboa ile hadi asubuhi ndio nakuja madhara kama haya. Kwa naomba labda serikali iwekee mkazo, yani ataonekana kuanzia mwisho saa 6, ataonekana kuanzia hapo akamatwe aweke ndani.
Kama saa 4 saa 5 tuwe tumeshaenda kupumzika. Tusijali sana kama hela ya bosi haijatimia, hata kesho ipo, kama riziki ipo ipo tu.
Marehemu Victor Njiwa ameacha mke na mtoto mmoja. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina. Nikiripoti kutoka Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.